Karibu sana mdau wa soka. Leo tunagusia Premier League kidogo kwenye mchezo wa Manchester United dhidi ya AFC ambao wao siku hii ya leo wapo wanakaribishwa na Manchester United, ambapo Manchester United wapo mbele kwa mabao mawili siku hii ya leo. Bao la kwanza la Manchester United limeweza kufungwa na Casemiro dakika ya 23 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili limefungwa dakika ya 49 kutoka kwa Shaw dakika ya 49 kipindi cha pili. Na mchezo uko namna hiyo, na huu ni mchezo wa Premier League kama kawaida. Lakini nikija kukuangalizia takwimu za mchezo huu, ukija ukiangalia shot on target ni 2 kwa Manchester United dhidi ya 3 kwa hawa AFC, ambapo ukija ukiangalia shot on target zote mbili ambazo mpata Manchester United ni mabao, na ukija ukiangalia shot off target ni 5 kwa Manchester United, na ball position Manchester United wamemiliki mpira kwa asilimia 59. Ukija ukiangalia faulo ni 12 kwa Manchester United dhidi ya 7 kwa AFC. Na pia katika mchezo huu wa leo kadi za njano ziko 3 kwa AFC, ambapo Manchester United hawajapata kadi yoyote. Na msimamo wa ligi hii ya England ambayo inaendelea hivi sasa, Premier League, ukija ukiangalia Manchester United wako nafasi ya 4 michezo 17 alama 35, na hawa AFC wako nafasi ya 15 michezo 18 alama 16. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na highlight na magoli mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ligi zote ulimwenguni. Tutakuwa tunakuletea baadhi ya ligi kupitia highlight za namna hii kwa kuzungumzia namna gani goli limefungwa na amelifunga nani, dakika ngapi, kutoka timu gani na full time inakuwa namna gani. Hii ni Mwamba 5. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo zinakuwa zimejiri kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.